AK47 mjukuu ya bunduki. Mzee utaacha ujinga. Kitu ya kwanza nataka kuambia Ikolomani. Unasema uko na furaha umechagua Ruto na tumbo yako imeiko kwa mgongo. Sasa umefuraha gani hiyo? Na hauna tumbo na ulikuwa na tumbo kitambo hadi uko na furaha. Furaha na unahata unga ununui. Haya. Kama kuna mtu kuna kitu jaribu kudanganya jamii ya Western hadi ya kwamba watakuwa rais bila sisi.
Wewe Mkisii mnang'oa watu macho.
My friend, kama kuna mwingine anaota ndoto ya kwamba ati kuna jamaa ya koti kubwa atakuwa president bila kura ya Wajaluo, my friend, haiwezekani. Haiwezekani. Na umesema ya kwamba Monday rally ya Kamkunji haina effect yoyote. Nataka kuambia hivi wale wafuasi wa serikali,
Nilikuwa naambia mheshimiwa mwenye ako kwa floor. Waluya wajasema bila kura Mjaluo. Si ni ukweli?
Bwana Spika, saa Bwana Spika, Bwana Spika, mimi sio mlevi, sijakunywa pombe, sijavuta sigara na sijavuta bangi. Nafikiri Kolomani anatoka Kakamega County na amesema ya kwamba kuna wale ambao watataja jina zao wataongezewa. Hatutampigia Mudavadi kura, hatuna deni yake. Yes, hatuna deni yenu, hatuna deni yenu kama jamii ya Western. Kuanzia hii mwaka hii ni 2023, kila jamii aende tafuta kura kwa jamii yao. Hiyo ndio tumebaki hapa Kenya. Kila mtu atafute kura kwa jamii yao. Hatutaki mambo ya rais hapa Kenya. 2032 tutapambana na nyinyi na hiyo kura ya Wakalenjin vile mnataka. Ninarudia tena, hatuna kura, hatutaki kura na tutapiga. My friend, nataka niseme hivi. Umetaja kura ya Mkalenjin. Hii kura ya Mkalenjin ni kura ngapi? Kura ya jamii ya Magharibi ni kura ngapi? Cha pili, leo William Ruto amesema ya kwamba ati maaskofu na mabishop na mareverend na mapasta waombea South Sudan. My friend, Kenya ndiyo itakuwa kubaya. Wacha hiyo South Sudan unataja bwana rais. Tunapanga 2032 na tunakupangia. Unaona hao mradi wako wote unajaribu kuwapanga. My friend, 2027 achana nayo bwana. Hatutaki kura 2027. Mtako na kura endo upige kama utapiga, mimi sipigi. Nataka niseme hivi. Kuna wale wanafikiri Kenya ni ya mama zao. Kuna wale wanafikiri Kenya ni ya nyanya zao. Kuna wale wanafikiri Kenya ni ya baba zao. Hii Kenya sio baba yenu, na sio jamii ya Wakalenjin, na sio jamii ya Mount Kenya. My friend, kama kuna kumbafu ambao nani anafanya Mudavadi ati ataungwa na William Ruto. My friend, 2032 Simba Arati, Babu Owino, Junet Mohamed, TJ Kajwang'. My friend, my friend, hatutaenda kwa kura. Hawa jamani, nimewatajia vijana mujipange. 2032 hatuendi kwa ballot. Tunachukua kura na tunachukua serikali na AK47 kama jina yangu. Hiyo ndio jinga mahali hatutaki. Na hivyo ndio tunaenda. So mwanze kujipanga. Wacha Ruto kule kumi yake. Baada ya kumi yake hakuna jamaa ambaye atatoka kwa jamii ya Kalenjin, jamaa ya Wakikuyu, itakura kura itaenda na president itaenda jamii ya Nyanza, na mwenye atakuwa rais ni Honorable Simba Arati, na tuko na formula ya kuchukua serikali. Nikimalizia mambo ya rally ya baba, my friend, we usiende kwa rally ya baba kama unataka kuenda, achana nayo, hatukulazimishi. Mwenye anataka kuenda si hatulazimishi. Tunaenda rally, tunaenda rally, tuko na njia mbili ya kuenda kwa rally. Hatuendi na mawe, tumejipanga vilivyo, na baba ako na ajenda ya kuongea kuhusu Kenya. Tangu William Ruto achaguliwe ni mwezi 4 na nusu. Sitima alipata kama nikinunua token ya 50 ninapewa unit 4. Leo nikinunua ya 100 ninapewa unit 3. Ni ukora ya hali ya juu ambao walitukon. He's a con man. Yes, wanatukon zaidi.
Hatuwezi kubali bwana rais. Hii conman lazima iache bwana. Lazima bwana rais utende kazi kulingana vile ulituahidi ya kwamba utatenda kazi. Itakuwaje leo token nikinunua ya kwamba ya 100 ninapewa unit 4? Hiyo ni makosa kubwa bwana rais. Hatuwezi kaa kama hivyo bwana. So bwana rais, mambo ya Gachagua ati anataka kumaliza Jubilee. My friend, sasa Jubilee na Gachagua si ni kitu kimoja? Kwani kuna Jubilee gani? Si Gachagua ni Jubilee? Ama kuna Jubilee gani? UDA ni Jubilee. So hakuna kitu kumalizwa Jubilee. Ni nyani ndio wanabadilisha. Kikuyu hana amani kuanzia leo. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba Mudavadi anatengenezwa chukue nafasi yake. Hiyo ndio wasiwasi yenye wako nayo. So Jubilee itamalizwa. Jubilee itakuwepo kwa sababu kama Ruto ataruka ile mkataba wao wa jamii ya Central watakuja na Jubilee. So Jubilee itakuwa imara. So nataka kuambia watu hivi. My friend, Bwana Spika, kuna kitu lazima tuambie watu kweli. Kama Ruto anataka tuombee South Sudan, yeye pia atufanyie kazi hapa Kenya. Ndio tuombee South Sudan. Hatuwezi kuombea South Sudan kwa sababu hawana amani, kwa sababu walikuwa wanadhulumiwa na ule rais mwingine ambaye aliwekwa ndani kwa gereza, alafu tuwaombie. My friend, sisi pia tumedhulumiwa hapa Kenya kama jamii mbalimbali, jamii ya Pwani, jamii ya Nyanza, jamii ya Western, jamii tuwaombie jamii ya South Sudan. Na South Sudan na Jaluo ni kitu kimoja. Hiyo Kenya inafanyika South Sudan, bwana rais, itatendeka hapa Kenya karibuni, sio mbali. Itakuja hapa karibuni. Kama unafikiri unataka watu watakwambia, ambia hao mareva na mabishop waweke hiyo maombi kwa kabati na kwa sanduku, kwa sababu hivi karibu wataombea hapa Kenya. Hiyo Kenya inatendeka South Sudan itatendeka hapa Kenya hivi karibuni, bila unga kuteremuka, karo ya school fee bila kuteremuka. Bwana Rais, tutapatana na wewe umundu omundu. Lazima uteremushe bei ya unga, uteremushe bei ya stima, uteremushe bei ya maisha. Na siwezi kulipa karo ya shule bei ya juu. Hii haiwezekani bwana. Haiwezekani. Lazima hii mambo ya karo ya shule bwana Rais, mambo ya karo ya shule, karo ya shule, karo ya shule, karo ya shule ni lazima arudishe chini. Hiyo ni lazima, ni lazima arudishe chini. Hatuwezi bembeleza rais. Tunataka karo ya shule irudishwe chini. Yes, ni lazima nisomeshe mtoto. Hiyo ndio kitu muhimu naweza kumpea mtoto wangu, lakini huwezi kunipandishia gharama ya masomo. My friend, bwana rais, iwezekani bwana. Hiyo hata kama nakusupport, sita kusupport na tutaelewana. Lazima urudishe hii mambo ya masomo chini. Lazima. Na hii mambo ya walimu ya primary public kwa kuchukua pesa, hiyo lazima tukomeshe bwana rais. Rudisha mambo ya kiwango ya masomo chini. Waambie huyo bwana anaitwa sijui mani, sijui Machogu. Huyo Machogu mwambie Machogu ya kwamba tunataka elimu hapa Kenya. Ni elimu ni lazima irudishwe bei ya elimu chini. Na hiyo jinga ambayo mnataka kuletea ile jinga ya ile ya Baringo ambayo watu wasomi na kuiba na bunduki. Kama ni hiyo style tutaingia hiyo style. Tuone nani ataibiwa hapa Kenya na nani atabaki.
Baada ya salamu kwa wabunge mwenzangu ambao ya Jacaranda, mimi kwa upande yangu ni ajenda ni mbili, ni ya Gachagua na ya Raila kutoka nje na kuingia Kamkunji. Unajua Kamkunji ndio tunaanzaga naye vita. Vita ya Kenya tunaanzaga Kamkunji. Na mimi hata wakati tulileta multiparty Kenya tulianza na Kamkunji. Sasa mimi kama chairman ya Huruma na tena ni mbunge wa Jacaranda, mimi naitwa Morris Ogola. Hata Raila anajua mimi, amejua mimi kabisa, sababu hata bibi yangu anafanya kwake. Sasa mi nasema hivi, Raila ndio mi nataka kuongea naye. Alisema fire na akasema vijana fire, wasee fire, wakina mama fire. Sasa ile fire atasema Kamkunji ni fire ya bunduki ambao tutaenda naye State House. Akuje kama anajua tunataka kuenda State House kutoa Ruto, Kwa sababu Ruto aliiba kura yetu na tukapata milioni 8 na Ruto akapata milioni 5. Tuwezi kubali Ruto aibe kura alafu baadaye aendelee tu kutawala Kenya na huko ameiba kura yetu. Hatutakubali hiyo. Mimi kama mzee tumepigania mambo mingi hapa Kenya, na hata nimewahi kusikwa mara pili wakati tulikuwa tunapigania multiparty. Raila anajua hiyo, Orengo anajua hiyo. Na mimi nasema leo mimi taenda Kamkunji na tutaenda. Mwenye ambao ako hapa na ako na uoga asiende Kamkunji, na kama wewe unajua utakuwa na uoga, fika Kamkunji. Mimi nilipiga kura na tena nilipiga hapa kwa kanisa ya Katoliki, na kura yangu nilipigia Raila na alishinda naye. Asanti kwa mimi naomba nyinyi utoe hii maneno na ionekane, na sio mambo ya kupiga sisi picha hapa, alafu hiyo maneno yetu ya Jacaranda nyinyi unaenda kuficha. Asanteni.
Nataka kuongelea vitu kidogo. Ya kwanza ni Gachagua. Hiyo story ya Gachagua. Nyinyi wote mna support UDA, hamjui kwa nini Gachagua alichaguliwa na Ruto. Na leo nawaambia ukweli. Ruto alichagua Gachagua kwa sababu ni mtu mjinga. Unamwambia fanya hii, anafanya. We nyamaza. Deputy President mjinga, na narudia mjinga, mjinga, mjinga. Akufe. Kitu kingine, we hebu imagine penye huko. Gachagua angekuwa Brown, angekuwa nakaa aje? We toka.